Huyu mtoto wangu Timothy ni wewe ulinipatia, ukamtengenezea tumbo yangu na ukamtengeneza na ukamtoa nje kwa nguvu zako na mapenzi yako, na nikamlea akafika kiwango cha kwenda shule, na pale shule akaingiliwa sijui ni nini na nini, lakini alikuwa anaumwa na tumbo. Alikuwa anaumwa na tumbo akiwa form 1. Tumbo ilimuuma sana, na alikuwa anaenda kutibiwa, akaenda kwa baba yake ambao alikuwa anafanya katika secondary school for the blind. Alikuwa anafanya pale. Akaenda huko, anampeleka hospitali, anapatiwa madawa. Alafu akarudi akaenda shule. Na mwalimu alikuwa anasema huyu kijana anakonjeka, anaenda anakaa, akija tena nitawafanyia mitihani na akikosa kufaulu nitamfukuza. Lakini hapo hizo vile alikuwa anafanya ana mtihani wote na wale wengine walikuwa wameachwa akisoma. Yeye alikuwa anafanya mtihani anaongoza. Alikuwa anaongoza. Lakini akasumbuliwa na hiyo tumbo, akasema sasa nimefanya nini, nitatoka mimi siwezi nikavumilia huo uchungu wa kuuma na tumbo kila wakati, nitaenda. Lakini hakuenda kupotea vile. Akaenda pale Mwingi. Kaandikwa pale kuuza cabbages. Na mtu mwingine na wengine. Na tukamtafuta tukampata. Sasa tukamwambia akuje nyumbani tujue anataka nini. Akatuambia ni vile anasumbuliwa na tumbo. Hata endelea na masomo yake. Akaenda na papa kwa pale Zika alikuwa anafanya. Sasa hapo alifanya akatafutiwa kazi ya banaitwa Bindiko. Akatafutiwa hapo akafanya mwezi mmoja, akalipwa pesa akanunua baiskeli. Na hiyo ingine, hiyo mwingine mwezi huo mwingine
Angalia mama yako, angalia kando.
Alifanya mwezi huo mwingine wa pili akafanya kazi, akaacha pesa yake akaenda Nairobi. Akakuja huko Nairobi. Alikuwa anaimba, alikuwa anaimba nyimbo zake. Na hapo hapo huyu kijana alienda huko akamsaidia kutoa. Na hapo hapo sasa ndipo hapo nilipotelea.
So tangu hapo je, mwana? Ulijua ameenda wapi ama ulijua mtoto amepotea?
Tukamtafuta tukamkosa. Na hakuna mtu tunasikia akisema namuona hapana.
So ulijua mtoto wako either amepotea ama amekufa ama ameenda?
Nilikuwa nikiomba nikisema hata hao wale niita wanisaidie watu wa kanisa. Nilikuwa sijui kama ako hai ama sijui.
Na sasa vile ulimuona ulijua aje amepatikana?
Nilisikia wewe ni wewe ulimuona. Ile nimekwambia hapo. Kamuona.
Kwa kifupi hapo naweza kama nitaruhusika, nieleze zaidi kulingana na venye tulipata ujumbe. Nitaanzia mahali amezungumzia mambo ya mwaka 2011 ambapo Timothy Kilonzo Mutua alikuwa anaishi pale Huruma, ambapo akiishi pale Huruma alikuwa mwanamuziki na alikuwa kama bouncer. Alikuwa na workshop yake na ni mzuri zaidi kwa kuchora, kwa kuchora watu jinsi walivyo, kwa kuchora kitu chochote jinsi kilivyo.
So, kuna talent.
Kuna talent na pia ile mambo na calligraphy na kuandika ile letter writing. Alikuwa mzuri sana na alikuwa anaandikia watu, na bado kuna wakati sasa alikuwa kwa hiyo workshop yake ambayo ilikuwa pale Huruma, alikuwa anatengenezea watu simu, alikuwa anatengeneza TV hivyo hivyo. Na alafu ndipo wakati huo sasa nilikuwa nasumbuliwa na mambo na kuimba, na alafu sasa nikaongea naye akaniambia fika Nairobi nitakuonyesha mahali kuna studio, na nikikuonyesha hapo hivyo utaenda urekodi ngoma zako. Na akanipigia simu akaniambia nitakulaki Nairobi. Nikachukua gari nikakuja mpaka Nairobi. Akanipeleka studio kwa Bairo, nikarekodi ngoma zangu. Na alafu kurekodi tukakaa naye kidogo, na alafu nikaitwa Teachers College nikaenda kusoma kidogo. Nikienda pale hivyo nilikaa Zile namba zake alikuwa anatumia tatu hivi, tukawa tukipiga hazipatikani, nikijaribu hazipatikani, na wakati mwingi sasa ndiye alikuwa ananipa mawaidha jinsi ya kuishi hapa duniani, lakini sasa nimemkosa. Nikatoka pale mwaka wa 2013.
So alikuwa anakupea mawaidha jinsi ya kuishi duniani.
Tena zaidi. Tena zaidi. Na hata yeye mwenyewe ndiye alikuwa ananipa motisha wa kufanya mambo yale muhimu kabisa. Alikuwa ananipa hiyo motisha kila wakati. Kwa hivyo sasa nilipomaliza 2011 bila kumuona, 2013, 2012 bila kumuona, ikabidi sasa nitoke nyumbani 2013 nije kumwangalia mahali alikuwa anaishi, maana sasa tulikuwa hatuwasiliani tena, maana sasa namba zake zenye alikuwa anatumia hazikuwa zinapatikana. Kuja Nairobi Huruma mahali alikuwa anaishi nikapata hayuko. Nikajaribu kuulizia, nikauliza jirani mwenye nilipata hapo alikuwa anaoka mikate hivi. Akanambia brother alihama na alihama kitambo. Na mimi kuna wakati nimekuwa naishi Kariakoo, na alafu Kariakoo nilikuwa nafanya kazi ya kuoka mikate bado. Nilikuwa namuona anapitia pale tu, ananiinulia mkono na anapita.
Akiwa sawa.
Akiwa sawa. Ananiinulia mkono anapita, ananipungia mkono anapita. Na alafu nikamuuliza tangu wakati ule haukumpata tena, akanambia hapana. Huyu alikuwa amerekodi nyimbo zake akiwa na nini band ambayo ilikuwa inaitwa Sekuru Boys. Na alafu kuna rafiki yake wa kutoka kwetu alikuwa anaitwa Kamwaki. Alikuwa wa kutoka Ngalange upande wa Sekuru. Alikuwa anamchezea solo guitar. Nikampigia simu nijaribu kumuuliza, akaniambia sasa hivi niko na miaka kama. Nikajaribu kuuliza mpaka hata wakati baba yetu aliaga dunia mwaka wa 2016. Mimi mwenyewe bado ndio nilitumwa nijaribu kadri ya uwezo wangu nione kama tunaweza mpata. Nikapiga mawasiliano mpaka nikatuma messages na kutuma nini post kwa Facebook, lakini sasa sikupata yeyote wa kunielekeza, wa kunieleza mahali alipo. Ikafika mahali sasa, yani tukaanza kuomba, mama anaita watu nyumbani, tunaomba, lakini hakuna kitu kingine, hakuna information yoyote tunapata. Sasa juzi MTV aliweka post ambao wewe mwenyewe ulikuwa umeweka, lakini akaiona ka screenshot na akaweka kwake akapost. Kule kuposti sasa watu wengi wakaiona.
Kila mtu alikuwa anajua amepotea.
Na kila mtu alikuwa anajua amepotea. Tulikuwa bado mtu sasa pamoja na kupotea, tuna yani inakuwa ngumu kabisa pia kuamini huyu mtu bado yuko ama hayuko. Sasa alipopost mimi nilipigiwa simu na mtu anaitwa David Mwangangi Mwanza kunieleza kuna story fulani imewekwa mahali, jaribu uangalie uone ujue venye inakwenda. Kabla sijaangalia nikapigiwa na kazini yangu anaitwa Mutei Kimanzi. Naye ikiniambia the same. Na alafu kuna mtu alikuwa ame screenshot na pia akaweka kwa WhatsApp group yangu about the same information. Kwa hivyo zote nikaangalia na alafu sasa nikarudi upande wa kwako. Nikaona yenye ulikuwa umepost na alafu mpaka nikateremka tena nikapata mahali sasa ulikuwa umerecord audio kwa Facebook. Nikaangalia sura sasa na nikawasikia kutoka sasa nilijaribu kupiga namba ambayo ulikuwa umeweka pale Facebook. Nikakosa kukupata. Nikarudi mwingine kwa Ikomi TV. Nikamtumia message WhatsApp. Kumtumia message WhatsApp ilifika mahali kama saa 12 hivi, akanipigia simu. Akaniuliza umesema unaitwa nani? Nikamweleza mpaka mwisho. Haya, akaniambia haya basi ngoja kidogo nitakupigia tena. Alafu alipofanya akanipigia simu on record. Uanze kwa majina yako na ueleze jinsi ulipokuwa umenieleza kuhusu huyu ndugu yako. Nikamweleza tena na kwa pale sasa ndio tumekuwa tukifuatilia kama tuna venye tunaweza na tukufikie tukwambie tumepata mtoto wetu ambaye alikuwa amepotea na tukajaribu yani tulivyoweza kabisa na tuombe Mungu akubariki. Na yeye mwenyewe kusema kweli. Lakini sasa tulikuwa hawajui vizuri, maana akiwajua alisema wazazi wote wako, lakini sasa ukawa sasa niliambia hata wakati naongea na Ikomi nilimwambia mama yuko hapo sasa, baba
Baba alikufa kama huyo hajui.
Hata nikatafuta
So kwamba
Lazima huwa alijua kulingana na venye alisema, lakini kumtafuta nilimtafuta sana ndio afike mazishi na sikujua.
Sasa alijua aje na hakuja mazishi.
Lakini
Huyo ni kama kwa sababu baba kifo huwezi kosa mazishi. Lakini pole pole ndugu. Hiyo ni sad news ambayo nimepokea kwamba babake mpendwa aliaga kitambo, na yeye amekuwa akituambia baba yuko, yuko Thika, alikuwa anafunza na mama yuko.
Alikuwa Thika.
So leo nimewakutanisha familia yake, mama, unaona mama ameshika mtoto wake, inaonyesha ni wake. Wewe huyu mama yake, hebu tuambie. Hebu angalia. Unataka kufahamu? Ni mama yako Rasta?
Angalia kabisa kabisa.
Eh?
Anakaa mama kuna sura
Anakaa. Sura kama ni mama yako, unaona? Uko sure ni mama yako?
Siko sure kabisa.
Eh?
Siko sure kabisa.
Nitakufanya uwe sure kidogo.
Eti? Hauko sure kabisa?
Ni surprise kabisa.
Imekuwa surprise.
Umekuwa surprise.
Amekuwa saba.
Imekuwa surprise kwako.
Nitakusaidia kukumbuka.
Ule mama yako.
Lazima.
Nitakusaidia kukumbuka vizuri, eh?
Mama yako alikuwa anaitwa nani? Majina ya mama yako?
Kuna wakati alikuwa anaitwa, kuna wakati
Kitambulisho yako ndio ni confirm kwamba ni kijana yako.
Eh, chako.
Na huyo anamjua.
Hataki kuachilia yeye mkono, mlete baba.
Nani? Mimi ni ndugu yangu.
Leta mfuko.
Na huyo anamjua.
Na huyu anaitwa nani huyu?
huyu kijana ni ndugu ya mwenye
Angalia.
Jack Mwele Mutua, alisema wake watatu.
So si ndugu yako Adamu.
Huyu ni ndugu yake ambaye wanafuatana, sio ndugu yangu mimi.
So si ndugu yako Adamu. Ni ndugu yake?
Ndio hii chief, bagi ya mama ndio.
Huyu ndugu yake na huyu ni mama yake sana.
Ndugu yake tumbo moja.
Wapi ngojea ngojea
Chief, bagi ya mama ndio hii.
Kuna last born wao,
Mama, nataka nione kitambulisho. Huyu anaitwa nani majina yake ndio tuangalie kitambulisho yake kabla ni hand over.
huyu anaitwa Moses Kibindu,
Amesema majina kabisa.
Unaweza pata kuna mtu ameona amefikiria umeomoka na hujaomoka.
Na simekumbuka.
Moses Kibindu Mutua.
Moses, hebu kitambulisho yake Moses Kipindu.
Yaani umepotea lakini niko na nini?
Ni ndugu yake yeah.
Any document ya kuonyesha.
Niko na nini?
Majina ni hiyo.
Hiyo ni voters.
Lakini hiyo ingine
Moses Mutua. So huyo ni ndugu yako. Lazima ni confirm pate mtu tunampeana mahali ambapo si family.
Majina ya mama ni nani?
Ndio huyu.
alikuwa amesema Emily Mumbi Mutua, ngoja isome.
Anaitwa nani?
Zamani alikuwa anaitwa Emily Mumbi Mutua. Kuna yeah.
Emily Mumbi Mutua. Zamani alikuwa anaitwa hivyo.
Zamani.
Huyu ni mama yako, hii sura ni ya mama yako ama si yeye?
Zamani wa Musilo wa Kalua Kinyangua Ngali.
Ni yeye. Ndio hiyo.
Amefuatanisha sasa akampeleka huko kwa
Ndio hiyo. Unajua kusoma?
Wetu wa Musilo wa Kalua Kinyangua Ngali.
Jina lako.
Hawa ni watatu kutoka kwa familia yao.
hayo.
Atieni.
Mkubwa anaitwa David Musila.
Yani
Ndio kitambulisho ni yako.
Wa pili.
Mama sasa yule kijana yako, mimi niwashikanisha family, mama na mtoto. We, hebu hagi mama yako. Yaani wewe kukumbatia mama yako ile ati umemmiss.
Hebu salamia mama yako kabisa.
Nimewakutanisha hapa. Huyu ni yule street family ambaye alikuwa anaitwa Timothy, ambaye pale watu walikuwa wanamuona alikuwa mchafu zaidi. Hakuna mtu alikuwa anamuona. Mamake akaenda aka give up kumtafuta for 15 years. But nimewakutanisha. Kwa wale ambao mnatizama, nataka mrekodi hiki tumweke kwenye online. Kama umepoteza mtoto wako unaweza mpata. Rekodi hii. Huyu jamaa alikuwa anaishi kwenye street for 15 years, alipotea. Family ika give up. Hawajui alienda wapi. Lakini kwa leo nimewakutanisha na mama yake. Huyu jamaa alikuwa anaishi kwa street, nikamuosha, nimemvalisha. Saizi anakaa binadamu. Alikuwa amepotea, sasa nimewakutanisha na familia yao. Nimefurahia, tutazidi kumsaidia na pia aweze kurudi kwa society. So family imesema wako na zawadi yangu wataniletea kubwa zaidi, na mimi hiyo ni ya Mungu, kazi nilifanya ni ya Mungu. Hata mimi sichukuangi zawadi, lakini mkileta hiyo zawadi kama ni kitu nitasaidia kusaidia watu wengine ni sawa, sitakataa zawadi. So hii kazi inafanya ni kazi ya Mungu. Sometimes I go to my way to serve humanity. Because as a government officer, it's not about how much you earn. It's not about the big car you drive fueled by taxpayers. It's about the lives you change. And this man have changed his life. Right now the family is here. Walikuwa wengine wamesahau maybe alikuwa amekufa. Walikuwa wame give up. Lakini mamake ndio huyo amefurahia sana.
Ukiona kama ndugu yake walimanage kupeleka shule, si watu walikosa pesa. Ni Rasta, alikuwa na Rasta akipotea.
Kipotea alikuwa na rasta.
So ni Rasta ndio alikuwa amepotea kidogo, lakini sasa amerudia, hata hajaamini ako na mama yake, na wamesema hawajakuja kumchukua, wamekuja kumjua, alafu atamkujia sasa mpeleke wafanye sherehe nyumbani. Hivyo ndio umepanga.
Hivyo ndivyo kulivyo.
So kutakuwa na sherehe kubwa sana huko Kambani.
Na nyote mkaribishwa.
Na ni wewe utaiandaa.
Ni wapi hapo?
Na nyinyi.
Sekuru.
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 Sekuru ni sub county.
So tutapanga hiyo.
Kutoka Mwingi.
Cha muhimu mtakujia mtu wenu hapa Nairobi. Anaishi Kawangware, namba ya simu ako nayo, ako na.